Sana katika shughuli mbalimbali za kilimo mnazozifanya. Hongera sana sana. Kwetu sisi kama serikali, hili ni moja ya shamba ambalo tumeliwekea, ambalo tunajivunia. Tunajivunia kwa sababu tunaangalia uwezo, yani mahali ambapo mmefikia ukilinganisha na uwezo au average ya dunia katika upande wa uzalishaji, ninyi mnazalisha kwa kiwango kikubwa sana. Nilipokuwa naongea na mbunge siku moja akaniambia tumefika wastani wa tani 8.2 mpaka 5 kwa hekta. Sasa uwezo huu ni mkubwa sana na mmevunja rekodi karibu, yani katika nchi nzima mmevunja rekodi. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana ambao mnaofanya katika nchi hii, na ni moja ya mashamba ambayo kwa kweli ni tegemeo kubwa kwa taifa letu. Lakini pia kama mlivyosema nyinyi wenyewe kwamba shamba hili linatoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa chakula, ni kweli kabisa kwenye chakula. Na mwaka huu katika hizi skimu kama shamba hili na mashamba mengine machache tumeweza kuwa na uzalishaji wa ziada ya zaidi ya milioni 1.5, milioni 1.5 tani kwenye upande wa mchele. Tulipofanya tathmini ya chakula tuliona tuna ziada kuliko kwenye mahindi. Kwenye mahindi mwaka huu hatukuwa na ziada kabisa, kwa sababu uzalishaji kitaifa ulikuwa ni 103%. Kwa hiyo kama tulizidisha, basi na maana kitaifa tulizidisha 3%, lakini kwenye mchele tuko vizuri, na ni kutokana na mchango wa shamba hili na mashamba mengine. Kwa hiyo nawapa pongezi sana. Ilitakiwa niwe nimetembelea kwenye eneo hili toka muda mrefu, lakini kwa sababu ya majukumu mengine nilishindwa. Lakini leo nilisema kwamba lazima sasa nifike kwenye hili eneo. Anasema mahali unapojivunia basi na wewe umefika, umeona. Kwa mimi leo nimekuja kuona, nione mnavyoendesha kilimo chenu, nijifunze, lakini pia niwape hiyo hongera kama nilivyosema. Jambo la tatu ambalo napenda kusema, tunawashukuru sana kwa michango mbalimbali ambayo mnaifanya katika jamii, lakini pia katika serikali yetu. Kama ambavyo umetaja, umeorodhesha aina kodi mbalimbali ambazo tunalipa serikalini na kiasi ambacho tunapata. Ni imani yetu kama mashamba yote tungekuwa tunakusanya hivi, basi ina maana kwamba hata mapato ya serikali yangeweza kuimarika zaidi. Kwa hiyo tuna imani maeneo mengine watajitahidi kuiga mahali mlipofikia, ili angalau nao waweze kutoa mchango mkubwa. Lakini si hivyo tu, mmesema mmeajiri wafanyakazi 705. Ni wafanyakazi wengi, na sasa hivi kilio cha ajira ni kikubwa katika maeneo mengi. Kwa hiyo maeneo mashamba mengi kama angekuwa yametoa ajira kama hivi, maanake tungekuwa na ajira zile ambazo ni formal. Sasa hivi tatizo ambalo tunalo kubwa ni kwamba ajira nyingi ni informal. Sasa hizi ni formal. Kwa hiyo hii na sisi tunataka tuwe na mwelekeo wa namna hiyo. Tukifikia hatua hiyo, kilimo kitaweza kutoa mchango mzuri sana na watu watakuwa na uwezo wa kujivunia sana. Lakini sambamba na hilo, mmezungumzia dhana nzuri za kisasa na kilimo cha kisasa mnachokitumia. Na zana bora, naanzisha hata viwanda sasa, na hii ndio azma ya serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu. Nataka tuende kwenye viwanda. Tunataka mazao yetu yote tunaozalisha tuyaongezee thamani. Tuajiri vijana, tuongeze thamani, tupate hela nzuri zaidi. Sasa hivi unakuta kwamba mazao mengi sisi tunazalisha kama malighafi. Na sisi tunasema, na nimefurahi kusikia kwamba sasa hivi mnataka yani kila kitu mnamaliza huko. Mnasafirisha kama ni mchele ndio unaondoka. Lakini hivi vingine vinabaki vya kulisha mifugo, vibaki kulisha mifugo, kila kitu tufanye. Hiyo itatusaidia sana. Mazao yote tunatamani tufikie hapo. Lakini kikubwa nimesikia pia mnataka kuongeza na kulima korosho. Nasema sasa mmepanda kidogo, mnataka mfike, nasema ekari hekta 100. Hekta 100. Kwa kweli hili limenivutia sana leo katika siku ambayo kitu ambacho kimenivutia ni korosho. Kuanzia nilipokutana na mkuu wa wilaya asubuhi, akanipeleka kwenye bustani ya kwake yeye mwenyewe ya miche ya korosho aliyoipanda. Tukaenda kwenye miche mingine ya vikundi huko, na hapa tena mmemalizia kusema itabidi nije nipange siku rasmi ya kutembelea tu mashamba ya korosho. Kwa kweli mmefanya vizuri sana, na hiyo itabadilisha sura ya maeneo haya, itawafanya sasa wananchi wawe na zao la kudumu la biashara kuliko kutegemea zao moja. Na kutegemea zao moja likiathirika, likitokea tatizo, inakuwa ni shida sana. Na sisi tunajua sasa hivi vita kubwa sasa hivi iko kwenye mazao. Lakini mimi ninachotaka niseme, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna wataalamu walioandika vitabu wanasema nchi ikiamua kuzalisha malighafi ikawa ni supplier wa malighafi, maana yake umechagua kuwa maskini wa milele. Na sisi kama nchi tunafikiri kwamba hilo tumeshaliona. Hatutaki kuwa maskini wa milele, kwa sababu hakuna anayependa kuwa maskini. Kila mtu anapenda awe tajiri, angependa awe na maisha mazuri.
Sasa kwa hiyo wanasema hii malighafi yote tulio nayo, mazao tulio nayo yote, lazima tuje na mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani, tunajenga viwanda vya kuprocess, vya kutengeneza kila aina ya product unayoweza ukaipata kutokana na hayo mazao. Hiyo ndio uchumi utakuwa ni uchumi mpana sasa, sio ule uchumi ambao ni uchumi finyu. Na hapo ndipo tutakapoona kwamba kuna thamani, kuna mchango mkubwa wa sekta ya kilimo katika uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo hili tunaofanya yako sambamba kabisa na kipaumbele namba moja cha serikali ya awamu ya tano. Na mimi niseme tunashukuru sana katika hayo. Kama serikali sisi kazi yetu ni kutengeneza mazingira wezeshi ili wenye uwezo wa kufanya kazi, wenye uwezo wa kuwekeza, wawekeze zaidi na zaidi. Mimi natamani kilimo chetu kingebadilika. Kilimo tija mliofikia huku ingefikia hivyo kwenye maeneo mengine, iwe ni kwenye mahindi, iwe ni kwenye mboga mboga, iwe ni kwenye matunda, tungekuwa tunaongea lugha tofauti kabisa. Ukienda nchi za wenzetu, unajua ni aibu. Ukienda nchi kama Misri ambayo iko jangwani, ukaangalia wanavyo struggle kutafuta ardhi ya kulima na wanachokifanya kulima mpaka wanakuja kulisha wako zaidi karibu milioni 110. Misri wako milioni 110, lakini wanalima chakula kwa ardhi ndogo hiyo hiyo, wanazalisha kwa kiwango kikubwa na wanaweza hata ziada wanauza nchi za nje. Ukiangalia kwenye matunda wanahangaika mle kwenye pembezoni mwa mto Nile, wanatengeneza ardhi, wanamwagilia, wanazalisha matunda kwa wingi. Nchi ya kwetu ambayo ardhi tunayo ya kutosha, tunacho kila kitu kipo, lakini sisi ndio tunashindwa sasa kuzalisha kufikia vile viwango. Tuna maeneo mengi ambayo yana maji, tuna maeneo mengi tunaweza kuanzisha skimu, hatujaweza kufanya hivyo. Sasa tunafikiri umefika wakati lazima tulifanye hilo, na hapo ndipo tutakapoweza kuona kwamba sasa kama nchi tunasogea mbele. Wakati serikali inachukua jitihada za kuimarisha miundombinu, tunahitaji kuwekeza zaidi kwenye kilimo. Na sisi tunaamini kilimo kitatoa mchango mkubwa sana katika malighafi zinazohitajika viwandani. Na si hivyo tu, viwanda vyote. Kitakwimu sisi tunasema tunachangia 66% kwenye malighafi zote. Lakini ukifanya proper analysis unaweza kukuta karibu 75% au 80% ya malighafi zinazotumika kwenye viwanda zinatokana na mazao ya kilimo. Kwa ni imani yetu kwamba haya tutaendelea kuyaboresha na tutaendelea kutengeneza mazingira wezeshi ili wenye uwezo wa kuwekeza wawekeze zaidi.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.